Hello, habari. Leo hii tunakwenda kutengeneza aina nyingine ya batiki kama nilivyokuahidi, na ni aina ya printing. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kazi mara moja. Tutatumia muda mrefu sana kuelezea kwa sababu nimeshaelezea katika videos kama hizo zilizopita, na kama uliweza kusikiliza video zangu mbalimbali nilikuwa nikielezea jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza batiki na vitu gani ambavyo vinatakiwa kutengenezea batiki. Sasa leo tunatengeneza batiki ya printing. Na katika kutengeneza batiki ya printing lazima tunakuwa na vitu ambavyo vinatakiwa kuwa navyo ambavyo ni vifaa hapa sele, kama ambavyo nitakuonyesha hapa. Kifaa cha kwanza kabisa ni hiki hapa ambacho tunakiita screen. Kama unavyoona kina picha mbalimbali, na ukiangalia vizuri hapa tuna ua la rose, hapa tuna kibuyu na hapa tuna michoro ya twiga. Leo hii tutakwenda kuchora kuweza kuprint mchoro mmoja wapo ulioko hapa kwenye screen yetu kuweza kuja kwenye kitambaa chetu hiki hapa. Kwa hiyo kwa mteja wangu of course amehitaji kitambaa chenye printing ya ua la rose. Kwa hiyo nitaweza kutengeneza ua la rose, lakini pia tutaweza kutengeneza ua la kibuyu hapa hapa kwenye hii. Kwa hiyo amehitaji hivi vya upande huu wa kushoto, hajahitaji twiga. Lakini process ambazo tutazitumia huku ni pia ni process hizo ambazo tutazitumia huku pia. Kwa hiyo twende pamoja. Lakini pia tuna rangi. Rangi yetu hii hapa ni special kwa ajili ya printing, ni tofauti na rangi zingine ambazo zinatumika kwenye batiki. Lakini pia tuna kijiko tutakitumia kuchotea rangi yetu, lakini pia tuna kitu tunakiita scraper. Scraper ni kitu ambacho tutatumia sisi kuweza kuprintia rangi yetu kwenye hii screen yetu. Lakini pia hiki ni kitambaa chetu kama ulivyoona. Kwa jaribu utafute kitambaa ambacho nahisi ukiprintia rangi ambayo unahitaji kuprintia kitapendeza. Hii ni rangi ambayo iko dark kidogo na giza giza. Kwa tukitumia rangi nyeupe sio mbaya. Unaweza kutumia hata rangi ya njano, ni wewe kulingana na mahitaji yako. So karibu tuweze kuanza mara moja ili tuweze kuangalia process zote za jinsi ya kuweza kuprint. Asante sana. Kumbuka mimi ni mwalimu wako Pius Justus Milie, na hii ni darasa la jinsi ya kuweza kutengeneza batiki na bidhaa mbalimbali za viwandani. Karibuni sana. Okay, tutaanza mara moja. Kama unavyoona, nisahau kuelezea, tutachukua kitu kama kigumu, kitu kigumu kama hiki ambacho kinaweza ikawa ni ubao au inaweza ikawa certificate ambayo iko laminated kama hii. Tutaweka chini ili isiweze kushika kwenye meza yetu. Kwa tutaweka pale ambapo tunataka kuprint. Tutaanzia hapa, tutaprint kuanzia hapa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Tutaweka hivi, tunatumia kuweza kukandamizia kitambaa chetu kisiweze kuyumba yumba. Lakini ni printing yetu, kwa hiyo ukiangalia kuna huku kuna ndani na huku ni nje. Kwa hiyo tutaweka rangi huku ndani na sio huku nje. So tutageuza hii hapa na sisi tutaprint kitambaa chetu kuelekea hivi. Kwa hiyo tunataka ua hili la rose na ua la hii hiki kibuyu. Kama unavyoona tunataka ua la rose na ua la kibuyu. Kwa hiyo tutaweka printing yetu hapo. Kwa tuta apply rangi upande huu wa eneo la mchoro wetu. Kwa tutafungua rangi kama kawaida. Tutachukua kijiko, tutachanganya rangi yetu vizuri. Then tutachukua rangi yetu kama hivi, tutaweka hapa juu kabisa. Kusogezea kamera labda uweze kuona vizuri. Kama ambavyo unaweza kuona rangi yetu hii hapa. Kwa tutachukua scraper yetu. Kisha scraper yako inaingia vizuri sehemu ambapo ua lako lipo. Kwa utakandamiza kwa nguvu kuelekea huku ambavyo unaona. Pia utarudi upande wa pili tena hivi.
Tutaondoa, utaona rangi yetu imekuwa vizuri kabisa kama unavyoona. Ndugu mtazamaji, nafikiri unaona ua letu tayari limeshakuwa, limeshaonekana. Kwa tutahamisha nani yetu kwenda upande wa pili. Kwa tutaweka tena, okay. Kwa tutaweka rangi tena. Rangi ni nyingi sana, kwa hiyo inatosha kuprintia tena upande huu. Kwa process ni ile ile, tutakandamiza vizuri, tutavuta kwa hivi. Fikiri unaona ndugu mtazamaji. Kwa tutaendelea tena, tutachukua kadi yetu huku chini, tutaisogeza tena, tutaipachika hapo, tutapeleka tena. Okay. Unaweza kuona print yetu ilivyo nzuri kabisa. Lakini pia tunaweza tukamalizia mpaka mwisho. Tutasukuma tena taratibu kwa kukandamiza. So unaweza ukaona sasa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona kitambaa chetu tayari kina print yetu nzuri kabisa. Angalizo, hivi mistari vinavyoonekana hivi ni kwa sababu ya printing yangu haina ubora mkubwa sana, kwa sababu kuna pembeni kuna mistari ambayo imepita, ndio maana unaona kuna mistari kama hii hapa. Lakini inabidi wakati unaenda kuchagua screen uchague screen ambayo iko vizuri na ambayo inaweza ukiprint usione mistari mingine inatokea. Kwa hiyo nitakuonyesha kitambaa baada ya kuprint kizima kitakavyokuwa, lakini process ndio hii hii. Nita stop kamera yetu kidogo kupunguza muda, lakini process ni hiyo. Tutavuta tena kitambaa, tutaendelea kuprint mpaka mwisho. Asante sana, tukutane baadaye niweze kuonyesha kitambaa chetu kikiwa kimekamilika. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona kitambaa chetu kinaendelea kupendeza kabisa. Hii ndio print tumeifanya kwa siku ya leo. Tutakwenda kuprint kitambaa kizima na nitakuja niwaonyeshe baadaye tukishamaliza. Kwa kitu cha kunote, baada ya kuweza kuprint kitambaa kizima, unaweza ukaanika sasa kwenye kivuli, usianike juani, anika kwenye kivuli ili rangi ishike vizuri, na baadaye haufui hiki kitambaa kama wengine ambavyo wanakuwa wanafua hichi kitambaa. Baadaye unachukua kitambaa laini unaweka kwa juu, unapiga pasi kwenye michoro yako ili michoro iweze kushika vizuri, na baada ya hapo unaweza ukatumia na unaweza ukafua baadaye baada hata kuwa umeshavaa. Hivyo ndivyo ambavyo tunatumia nguo ya aina ya kuprint. Usifue baada ya kuprint, ianike tu ikae vizuri, baadaye utapitisha pasi, lakini unaweka kitambaa kwa juu laini, unapitisha pasi juu ya kitambaa ili rangi yetu iweze kushika vizuri. Kwa hiyo karibu sana, nitakuja kuonyesha nikimaliza kitambaa kizima kinavyokuwa, kisha tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kuelekeza vitu vingine ambavyo vinafuata. Asante sana, karibu sana. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Hii ni Pius Online College ambapo tunafundisha vijana mbinu mbalimbali za kuweza kujikwamua kiuchumi, ikiwemo ni kazi kama hii ya kuweza kutengeneza batiki. Asante sana, tuko pamoja. Asante kwa kuendelea kuwa na mimi. Tukutane mwishoni kabisa nikiwa nimeshamaliza kuprint kitambaa kizima. Process ni zile zile nilizoweka mwanzoni, utaprint vile vile kulingana na mahitaji yako kwenye kitambaa husika. Asante sana na nafurahi kwa kuwa unaendelea kuwa pamoja na mimi. Tuko pamoja. Peace. Ndugu mtazamaji, tunaelekea mwishoni kabisa.
Kama nilivyoelekeza mwanzoni, unachukua rangi unapaka juu kabisa hapa utakapoanzia kupitisha scraper yako. Kwa hiyo baada ya hapo unachukua scraper yako unapitisha hapo juu juu ya yale maua ambayo unataka kuprint. Una squeeze kwa nguvu kabisa kuelekea chini. Ikiwezekana unarudia tena kuanzia chini kwenda juu. Baada ya hapo unatoa ua lako linakuwa limependeza kabisa. Leo unamalizia mwisho kama hivyo.